Ni sehemu moja tu kati ya mengi yanayotekelezwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Heko Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hakika kazi inaendelea. Daraja la JP Magufuli almaarufu daraja la Kigongo Busisi ni daraja linalojengwa na serikali katika Ziwa Victoria mkoani Mwanza. Daraja hili litaunganisha eneo la Kigongo katika wilaya ya Misungwi pamoja na eneo la Busisi katika wilaya ya Sengerema, maeneo ambayo yametenganishwa na Ziwa Victoria. Zaidi ya shilingi bilioni 716.3 zinatumika na serikali ya awamu ya sita kujenga daraja hili, daraja lenye urefu wa kilomita 3.2 ambalo pia likikamilika litavunja rekodi ya kuwa daraja la sita kwa urefu katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Naweza kwanza kusema kwamba kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea hasa kuweka kipaumbele katika miradi hii ya kimkakati, moja ikiwepo mradi huu wa ujenzi wa daraja la JP Magufuli ambao tunaita Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3. Yeye wakati anaingia madarakani, nakumbuka kwamba daraja hili lilikuwa limefikia asilimia 25 tu kwa wakati huo. Kwa kipindi cha miaka miwili alivyokuwa madarakani ameachieve kama asilimia 45 hivi. Kwa kipindi chake hiki kwa kweli maendeleo yamekuwa kasi zaidi ya ujenzi wa daraja hili, na hii inatokana na sababu ya kumlipa mkandarasi kwa wakati na mkandarasi kuongeza nguvu ya usiku na mchana kufanya kazi. Ndio lengo la kufanya tufikia asilimia 45 kwa kipindi hichi. Lakini vile vile pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, napenda vile vile tena nipongeze na waziri wetu wa ujenzi Profesa Mbarawa kwa kufanya ufuatiliaji wa karibu, kuja mara kwa mara kujionea na yeye mradi huu, imesaidia nao kusukuma maendeleo kwa kasi zaidi. Lakini pia pamoja na timu yake, katibu mkuu na wengineo wakurugenzi wanaokuja kukagua daraja hili.
Utekelezaji wa ujenzi wa daraja hili kwa kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umefikia asilimia 70.
Kwa ujumla, baada ya ukaguzi tumetathmini kazi iliyofikiwa mpaka sasa hivi ya ujenzi wa daraja hili la Kigongo Busisi ni asilimia 70 kutoka ile iliyopita ya asilimia 67.25. Kwa hiyo mkandarasi anaendelea kwa kasi na amejitahidi kwa kweli, tunavyoendelea kuona kwamba maendeleo ni mazuri ya utendaji wa kazi. Niseme tu kwa ujumla kwamba katika ujenzi wa daraja hili kwa kiasi tulichofikia ni kwamba tunatarajia kwamba mradi huu utakamilika kama tulivyokuwa tumepanga, na mwakani mida kama ya Agasti watu watakuwa wanapita juu ya daraja.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa mara kadhaa hufika katika daraja hili kuona kasi ya utekelezaji.
Ukiangalia daraja letu sasa, beam zimeshaanza kutandikwa kwa upande huu wa huku. Manake nini? Baada ya kutandikwa beam, inayofuata ni kuweka hivyo hivyo mnaita nini? Slab. Baada ya kuweka slab ambazo zinafanya kama ni formwork, then tutaanza kuweka zege, alafu tunaweka lami. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, na sasa inaonyesha kwamba daraja letu hili la Kigongo Busisi linaelekea kumalizika. Itapofika mwezi Machi, kazi nyingi za kwenye maji zitakuwa zimalizika. Kazi zitazobaki ni za kufanya juu ya daraja, ambazo kitaratibu kazi hizo zinakuwa rahisi kuliko kufanya kazi chini ya maji. Na tunaamini kwa baada ya mwezi Machi spidi ya ujenzi itaongezeka sana, na tunategemea itapofika mwezi Kwa April, Mei mwakani daraja hili litakuwa limemalizika. Daraja zuri, daraja ambalo linajengwa kwa viwango na ni daraja ambalo litakuwa linazungumzwa katika nchi zote za East Africa Mashariki. Hili daraja zuri. Sisi tuna wajibu, mainjinia mna wajibu, endeleeni kusimamia hii kazi mzuri, tuimalize kwa viwango tulivyokubaliana. Pili, hili ni darasa tosha. Tuwape vijana wetu, wanafunzi wa Kitanzania waje wajifunze hapa. Fursa hii haitotokea tena. Hatutotokea pengine huko miaka 5, 10, sijajua, kujenga daraja kubwa kuliko hili. Kwa vile vijana hawa tuwape fursa waje wajifunze.
Wahandisi wa ndani nao wana mengi ya kueleza juu ya ujenzi wa daraja hili la JP Magufuli.
Ni kwamba mkandarasi ana kazi kubwa sana. Hii kazi ya hapa ni takriban bilioni 716. Na mkandarasi kazi anayoifanya hapa kwa mwezi mmoja, mkandarasi anatoa hati ya malipo inakaribia bilioni 16 mpaka bilioni 20 kwa mwezi mmoja. Lakini pesa hizi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan analipa hizi pesa kwa wakati, na mpaka sasa hivi mkandarasi hadai pesa yoyote, kwamba kiasi ambacho mkandarasi anachokifanya kwa mwezi akiomba na serikali inalipa kwa wakati. Lakini pia mradi huu mpaka sasa hivi tumefikia 70%. Hizi 70% tunafanya kazi usiku na mchana, tunafanya kazi masaa 24. Na ukiona mkandarasi anafanya kazi masaa 24, ina maana kwamba mkandarasi ana uwezo wa kununua materials, ana uwezo wa kulipa wafanyakazi, ana uwezo wa kufanya kazi zilizokuwa site na kuproduce kazi ambayo inatakiwa kimkataba.
Sisi kama wahandisi wazawa na tukiwa kama watumishi wa TANROADS ambao tuna kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba barabara zetu na madaraja yanapitika. Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa sapoti kubwa, amekuwa akitupa hamasa, lakini pia amekuwa akitupa nguvu katika usimamizi na utekelezaji wa majukumu ambayo tuko nayo. Na sisi kama TANROADS katika usimamizi wetu huu, vitu ambavyo tunaviangalia, cha kwanza ni kuhakikisha ubora na usalama wa wafanyakazi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukihakikisha kwamba madaraja yanayojengwa hususan daraja letu la Busisi liko katika viwango na vibora ambavyo tumeviainisha katika mwongozo wetu kwa maana ya zile standard na specification ambazo zinatuongoza. Kwa hiyo tu kwa uchache sana tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumtakia afya njema akisherehekea hii, akitimiza miaka yake miwili ya kuliongoza taifa hili kubwa la Tanzania, na pia tukimpongeza kwa kuendelea kutupa pesa na nguvu na hali kwa ajili ya mradi wetu wa daraja la JP Magufuli.
Mafanikio haya pia yamekuja na neema ya ajira kwa Watanzania ambao wameajiriwa katika mradi huu.
Kujengwa kwa hili daraja kumetengeneza ajira zaidi ya 1024, ambapo katika hizo ajira 94% ya waajiriwa katika huu mradi ni wazawa.
Katika kipindi cha miaka miwili cha Rais Samia Suluhu Hassan, ujenzi wa daraja hili halikuwahi kusimama hata kwa siku moja, na hii ni kutokana na ulipaji wa fedha kwa mkandarasi kwa wakati.
Daraja linaendelea kila siku, usiku na mchana. Usiku na mchana ni kazi ya asubuhi, kuna shifti mbili, wengine wanapiga mchana, wengine usiku. Daraja halijawahi kusimama hata mara moja.
Mkandarasi mpaka sasa hatudai chochote. Amesha raise invoice za malipo 14 ambapo yote ameweza kulipwa kwa wakati. Kwa kweli pesa katika huu mradi tunapata kwa wakati. Mkandarasi na mhandisi mshauri mpaka sasa hawatudai chochote. Sisi tunawadai kazi.